Watu watajileta wenyewe. Ukiwa na pesa, wanawake watajileta wenyewe. Good people will come automatically if you have money. Wacha kushinda ukisema ya kwamba sijui girlfriend yangu aliniacha. Alikuacha maana una pesa. Mtu ako na pesa haachangwi, na usiniulize mimi kwa nini niliachwa. Usiniulize mimi kwa nini niliachwa. Mimi ni experience nimekupatia, na usiniulize hiyo maswali. Money means everything. Na leo ningetaka leo nifundishe watu kuhusu pesa. Kwa hivyo anybody ambaye ana happen kunitazama saa hizi, tafadhali nifuate, follow me in my page. Make sure umenifuata katika page, alafu tap tap, guza guza kio yako mara kama 100. Fanya favor saa hizi ni guza guza, team tap tap. Na mimi nakwambia hawa watu wanga wanaitapata pia nikiwa live, hamna kitu sitawahi wafanyia. Hakuna, they are my best friend and I will always stand with them. Jaluo, niambie.
Movie Kuna movie na iko less 50 minutes.
A movie? Na hiyo station nyingine?
Hiyo ingine haja confirm.
Ile station iko already, weka kipindi ya church. Kuna mtu ambaye anasema weka Kanyari. Kuna mtu amesema weka Kanyari. Wewe Kanyari tuambie. Asante. Team Tapatapas, asante. Nataka watu tafuteni pesa, wacheni mchezo hapo. Wacha mchezo. Wacha mchezo. Kijana anatakiwa kutafuta pesa. Na pesa itafutagwi vile unatafuta, unaamuka mapema, sijui kufanya kazi ngumu, unafanya nini, na kuonesha design ya kupata pesa bila kufanya kazi ngumu. Mimi siamini kufanya kazi ngumu ndio kupata pesa. Wala watu watuambia tufanye kazi ngumu tupate pesa ni wakora wa kutaka kutuhangaisha. Pesa inatakiwa kuja ukiwa umelala kwa kitanda. Pesa inatakiwa kuja ukiwa umelala kwa kitanda. Nataka unifuate kwa page hapo nikwambie vile ambavyo unaweza pata pesa. One and only. Sasa mimi niko na mtoto wa msichana, nikose kutafuta pesa, huyo msichana atakuwa anaitiwa kuku, anaitiwa buzi, analalwa na yeye. Msichana wangu atakuwa analalwa na msichana mrembo, lakini msichana wangu watu watakuwa na I cannot allow that. Lazima nitafute pesa. Lazima nitafute pesa. Tafuta pesa ndio watoto wako wakuwe wa heshima. Tafuta pesa. Money answers all things. Pesa ni jawabu ya kila kitu. Pesa ni jawabu. Pesa ni jawabu. Pesa ni jawabu. You need money. Kuna mtu ameniambia tupee story ya sister yako. Unfortunately sina muda ya kupeana hiyo story kwa sasa. Tell us how. Yeah, I will tell you how. Wewe na ukuje kanisani Sunday, watu mkuje kanisani kwangu. TikTokers wote Sunday muje kanisani tukae. Ufai kuteseka vile unateseka. Ufai kuhangaika kukosa 20,000, 100,000. Unakosa 20,000 ya kukula how? Eti saa hii unakula githeri, eh? Na kuna masamaki imejaa hapa kwa barabara, kuna nguo ziko, kuna kuku hata hazijavaa nguo ziko kwa mahoteli, kuna makuku ziko kwa mahoteli zinazunguka tu hivi kwa mafuta na hata hazijavalishwa nguo, na wewe uko hapo unaendelea kula githeri na nguo, na kuna makuku ijavaa nguo ziko kwa hoteli hapa, hazina mpaka nguo za ndani, zinakungojea wewe uende uchukue kuku hiyo, na wewe uko hapo umezubaa hapo. Unajua, wacha nikwambie kama kuna, na ndio maana wacha nikwambie kama tutakuwa wajinga tutaendelea kupitwa na watu wa dunia. I hate mimi hamna chukia kama kuwa stupid. Nachukia sana kuwa stupid. If you become stupid, my friend, watu watakutumia vibaya. If you become stupid, watu watakutumia vibaya. Don't be stupid. Msichana, wacha kuwa mnono, uko na makalio makubwa na una akili. My friend, watu wata sehemu ya siri ndio itaumia. Kisichana kinono kiko na nini na matako kubwa. Huyo msichana hana hapa upstairs, hana akili. Watu watalala na wewe, my friend. Wewe msichana, you are fearfully and wonderfully made. Wewe ni mtu mkubwa. Wewe ni mtu mkubwa. Yeyote anataka kukudate, acha kukuita na pikipiki. Anakwambia eti kuja na pikipiki. Kwanza anakuharakisha saa ya kukuja, anakwambia kimbia, kimbia, panda pikipiki, panda pikipiki. Akishamalizana na wewe anakwambia chukua hii mbao upande matatu urudi nyumbani. Ameshamaliza shughuli zake.
1 hour 12 minutes.
Na hii ingine shifu. Sawa, sasa hatuna option. Utaweka kipindi baada ya hiyo, sawa? Sawa. Baada ya hiyo put a program please, baada ya hiyo. Yeah. You getting my point? Money answers all things. Kuna mahali katika Biblia pia Mungu anaongea kinyume ya pesa. Lakini pesa ni ya maana. Pesa ni ya maana sana. Pesa. Pesa, hata bibi yako akikuacha, kwambia pole kababa, pole, utapata mwingine.
Pole, utapata mwingine kama pesa. Marafiki wakikuacha, pesa inakwambia usijali, takutafutia marafiki wengine. Pesa ukigonjeka, pesa inakwambia pole, nitakupeleka India, utaenda na wewe India, tutaenda utibiwe. Mimi naongelesha wasichana wako hapa. I really love women. By the way, mimi napenda wasichana sana. Mimi ni kijana na napenda wasichana. Sitaki kuona mtoto wa msichana anateseka. I don't want watoto wa wasichana wateseke. Wasichana nataka kuwaonesha how to make wealth. How to make wealth. Jinsi ya kutengeneza pesa, kung'ang'ana. How to make wealth. Hebu acha tusikie hapa. Akili yako iwe juu, sio akili ya malenge malenge. Unanyang'anywa, unauziwa mpaka simu ya matope Nairobi. Wewe unakuwa mjinga kiasi kwamba unauziwa mpaka simu ya matope Nairobi. Bado unakuliwa na ile karata eti ukiekelea hapa sijui utashinda, ukiekelea hapa bado unakuliwa na hiyo karata. Bado unakuliwa na wewe mjinga kiasi gani? Unakuliwa bado na ile karata ya kuzungusha zungusha hivi na unataka kuwa tajiri. Hakuna ng'ombe ama mbuzi ama kondoo inakuwaga tajiri. Watu wenye akili timamu ndio wanakuwa matajiri. Makondoo yote ni ya kuchinjwa. Kataa roho ya kondoo katika jina la Yesu Kristo. Rebuke that spirit ya kuwa fala. Wacha kuwa fala wewe. Usikuwe mjinga. Mungu alibariki Suleimani, akamwambia Suleimani, I give you wealth. Na hakumpatia pesa, alimpatia akili. Alimpatia akili ya to make wealth.
Siribu alipewa
Unaweza toka hapa uende unaweza toka hapa hata uende university. Unaweza toka hapa hata usome masomo ya hali ya juu, lakini ukiendelea kuwa stupid utakuwa na shida kubwa sana. Don't be stupid. Don't be stupid. Shika kichwa yako hivi, sema sitakuwa stupid, na uandike hapo amen. Maana ukisema amen, Mungu anaondoa. Hakuna kondoo inajenga nyumba. Hakuna makondoo yanajengaga nyumba, hakuna ng'ombe zinajenga nyumba. Ni watu wenye akili timamu ndio wanajenga manyumba, ndio wanaendesha maLamborghini, ndio wanaendesha ma V8. Wacha kusema eti mhubiri anaiba. Hakuna mhubiri anaiba. Mhubiri gani? Unaibiwa, uibiwe namna gani? Mungu akufungulie milango ya akili. Mungu apeanangi pesa, anapeananga akili. Mungu, Biblia inasema ya kwamba
Anapatia akili
Mungu anakupatia akili ya kutengeneza utajiri, ya kutengeneza pesa, ya kutengeneza pesa.
pesa kama ya Sulemani.
Kwa hivyo kuwa na akili. Suleimani alipatiwa akili. Kuanzia leo Mungu akupe akili. Mungu akupe akili. How can you make money? Utatengenezaje utajiri? Sasa utakuwa msichana mweupe hapo, kisichana kimenona, unakaa kama cabbage. Kisichana kinono, kisichana cheupe, lakini huna akili.
Hauna akili. Hauna
Kisichana kirefu, kina makalio kubwa, lakini huna akili. Kataa hiyo katika jina la Yesu. Maana ukiwa kisichana kinono, kina makalio kubwa, kisichana cheupe na hakina akili, wanaume watakutumia my friend. Utatumiwa kama Corobox. Wale wanakumbuka Corobox ya zamani, utatumika kama Corobox, lakini kuwa na akili my friend, mpaka watu watakuwa na kuogopa. Pokea roho ya akili in Jesus name. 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 Receive it in Jesus mighty name. Hey. Sio kuna mwimbaji aliimba wa Kikuyu aliimba ya kwamba ndũngĩrĩa nyama yakwa ngũtige. Alisema ya kwamba huwezi kula nyama yangu ni kuacha hivyo.
Joseph
Anasema ndũngĩrĩa nyama yakwa ngũtige ũguo. Anaitwa nani huyo? Anaitwa nani huyo kijana?
Kura.
Hapana, sio huyo. Anaitwa nani? Kuna huyo ambaye anasema ndũngĩrĩa nyama yakwa ngũtige. Huwezi kula nyama yangu ni kuache. Wasichana wale mnaitiwa nyama, hakuna nyama utakula ya bure. Utakula nyama na utatoka hapo na mimba.
Joseph
Subukia anaitwa nani?
Kura.
Anaitwa nani? Baby? Umesema anaitwa nani?
Masumbukia.
Wasubukia. Anaitwa Wasubukia ama Wasubukia. I don't know that ka kijana kazuri sana.
Ah, Joseph
Yeah, kwa hivyo tafadhali mimi kuna mtu ambaye anasema Makandao, asante. Pasa nisaidie. Thank you. I will help you in Jesus name. Kuna mtu amesema mama yake natafuta my mom alipotea, nisaidie kumtafuta Aki. It is 20 years now sijamuona. Kuna mtu anasema anatafuta mama yake, sijui nitapataje details zake ili tuweze kumsaidia kutafuta mama yake katika jina la Yesu. Kuna mtu anasema pastor nisaidie na school fees. Thank you.
Nisaidie. Kuna mtu anasema keenly listening. Mungu akubariki sana. Kuna mwingine anasema pasa support na rent nihame kwangu kumeflood. Chukua picha ukiwa huko kwenyu kumeflood. Ukichukua picha mahali kumeflood hapo kwako, nitakusaidia kuhama hapo, nitakusaidia kuhama. Pastor, help my mother, help my mother, my mother ako na cancer. Chukua ingia live hapo ukiwa na mama yako akiwa na kansa, nitasaidia hata kama ni 100,000 nitatuma. Pasa, nahitaji 2000, unahitaji 1000 ya watu wa unga. By the way, tafadhali twende katika kutaptap tufike 200,000. Finya finya screen yako mara kama tano. No, sio gunia mzima ya njugu karanga. Nguvu za kiume za mwanaume ni utajiri aliyo naye. Pokea roho ya utajiri in Jesus name. Wachana mkobero in Jesus name. Wachana gunia ya njugu in Jesus name. Receive that in Jesus name. Rakode sakaya. Rema shekaya. Hey, sakaya. Nani anataka wale watu wa unga wakae hapo? Watu wa unga ni nini nangojea? Kuna mtu hapa anasema namna gani? Kuna mtu anasema namna gani? Pastor, nipee loan nifanye biz. Asante. Wacha tusikize.
Niko poa bana.
Mungu akubariki sana. Mimi nakusikiaga ukinitaja sana, hatujaionana.
Leo nimefika kwa live yako.
Eh?
Leo nimefika kwa live yako.
Ya, leo unaingia kwa live yangu na unaongea polepole, ongeza sauti.